Nikamwambia ya Rabbi, hivi unaridhika kweli na hali hii ya Rabbi? Hebu tafuta mtu anunulie gari. Siku mbili nyingi nimepata gari Alphard mpya, kilomita inasoma 270. Wewe una mpya. Vijijini huko watanijua, semeni inshallah. Mimi sio mtu wa mjini bwana. Nyie kaeni mjini, fanyeni biashara, lakini ukiambiwa toeni sadaka mnatoa. Nyinyi Wagalatia mwawezi. Sasa hivi na wao wana Ijumaa Kuu yao, wanataka kusherehekea, wamemaliza kufunga siku 40. Nyie hamwawezi. Nyie si mnafunga 30, wenzenu wana 10 zaidi, 40 Kwaresma. Kuna mtu kafa miaka 2000 iliyopita anasamehewa dhambi. Mnajua wanafungaje? Mnajua wanafungaje? Muulizeni huyu wanafungaje? Kama ulikuwa unakula mandazi 10, unakula 7. Haya matatu ndio umefunga. Naambieni nyinyi mnamuogopea Mungu. Haki ya Mungu. Wallahi huyu anajua, huyu anajua. Anajua mimi nimefika mpaka kwao huko. Mimi nimekwenda mpaka kwao kijijini, mpaka shule aliyosoma huko. Nikaambiwa yeye alisoma Othman Maiko. Nikapita Lushoto, nikaenda sehemu moja inaitwa Lukozi. Watu mko hapa Lukozi. Nikaondoka nikapanda juu ya milima, nikaenda sehemu moja inaitwa Makose. Huko nimeenda nimepiga dawa huko, kuna Wapare wanampenda Mungu kuliko kitu chochote. Hebu niombeni dua na mimi nife katika Uislamu. Semeni amin.